Haleluya, mtu wa Mungu. Na tazama na kujia kwa wakati mwingine tena. Hakika kwa haya yanayoendelea, kwa haya yanayozidi kutokea, hata kama dunia ipo mwishoni, basi imezidisha. Hata kama duniani kumekuwa na giza, basi kwa magiza kama haya yamezidi, yamezidi. Nasema kwamba haya yanayoendelea kwa nabii huyu, haya yanayofanyika kwa nabii huyu, haya ni ushetani yanayofanyika kwa nabii huyu. Yani yanayofanyika kwa nabii huyu ni ushetani, na watu pasipokujua kuwa ni ushetani. Yanayofanyika ni yanawaziba macho. Wengi mna macho lakini hamuoni. Haya ni ushetani yanayofanyika na yanayoendelea kwa nabii huyu, kwa nabii huyu. Siongei tu hivi hivi na kuthibitishia na maandiko kwa lililotokea kwa nabii huyu, kwa nabii huyu, kwa huyu mwanamke aliyeamua kujichora tatuu na nabii mwenyewe kuhalalisha, waumini wenyewe kuhalalisha. Basi ni ishara kinachoendelea, Mungu hayupo. Mungu hayupo, hachangamani na giza. Nuru na giza haviwezi kupatana wala kushikamana. Mungu hayupo katikati ya uovu. Mungu hayupo katikati ya maovu, ya mabaya. Naongea nini hapa? Haya yanayoendelea kwa nabii huyu ni ushetani, kwa kujua ama kwa kutokujua. Kweli ndio maana Yesu alisema mna macho lakini hamuoni. Watakuja wengi, watadanganya wengi, hata wale walio wateule. Mwenye akili atatambua na kuijua hii statement nitakayoitaja hapa, nitakayoisema hapa. Mwenye akili ndiye atakayeelewa nini statement hii imeongea. Naomba jifunze kitu kwa statement hii ninayoiongea. Mtengeneza kileo, mtengeneza kileo, muuza kileo na mnunua kileo, yani mnywaji wa kileo, wote sehemu yao ni moja, motoni. Yani mtengeneza kileo, muuza kileo na mnunua kileo, wote sehemu yao ni moja, wote sehemu yao ni moja. Kama ni motoni, wote wana sehemu yao moja. Yani kuhalalisha ndoa kuvunjika, kuhalalisha kuchora tattoo, na we haoni kosa, hamuoni kosa. Ndoa kuvunjika, hamuoni kosa. Kuchora tattoo, hamuoni kosa. Kuishi holela holela, hamuoni kosa. Kuvaa kikahaba, hamuoni kosa. Ni ishara kinachoendelea hapo ni ushetani, na Mungu hayupo katikati ya ushetani, na Mungu hayupo katikati ya maovu, hayupo katikati ya maovu. Haya yanayofanyika kwa nabii huyu ni ushetani. Wafanyao yote haya ni machukizo kwa Mungu, ni machukizo kwa Bwana. Wafanyayo haya ni machukizo kwa Bwana, kwa kujua ama kwa kutokujua. Ngoja nikusomee maandiko hapa. Wakorinto wa kwanza Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 19 anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu, wala si ninyi si mali yenu wenyewe, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, wala si mali yenu wenyewe. Ngoja nikuoneshe hapa na kuonesha kwa maandiko. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 28 anasema, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana, wala msiandike alama miilini mwenu. Miilini mwenu, mimi ndimi Bwana, miilini mwenu. Msiandike alama, msiandike wala kuchora alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana, mimi ndimi Bwana. Mungu hayupo katikati ya upotovu na uovu. Mungu hayupo katikati ya upotovu na uovu. Hayupo, hayupo. Mnayofanya ni kwa matakwa yenu, mnayofanya ni kwa ajili yenu wenyewe, lakini Mungu hayupo katikati, hayupo katikati ya upotovu. Naongea nini hapa? Haya yanayoendelea kwa nabii huyu ni ushetani, na wafanyayo mambo hayo ni machukizo mbele za Bwana, ni machukizo mbele za Mungu, kwa kujua ama kwa kutokujua. Na kutokujua hakuepui mabaya, hakuepui mabaya, hakuepui laana, hakuepui mabaya. Kujua ama kutokujua hakuepui mabaya, wala hakuepui, wala hakuondoi laana, wala hakuondoi mabaya. Haya yanayofanyika kwa nabii huyu ni ushetani, kwa kujua ama kwa kutokujua. Nimekusomea maandiko, wala usijitetee kwa namna yoyote, usijitetee kwa namna yoyote. Maandiko ndiyo mwalimu mkuu kuliko mwalimu wa aina yoyote, kuliko mkuu wa aina yoyote. Biblia ndiyo mwalimu mkuu kuliko mkuu wa aina yoyote, wa ulimwengu wowote, aliyepo kwenye sayari yoyote. Huyu nabii sio Mungu. Huyu nabii sio Mungu, sio Mungu, sio Mungu. Huyu nabii sio Mungu. Yanayoendelea na yanayofanyika ni ushetani, kwa kujua ama kwa kutokujua. Fumbueni macho tu, fumbueni macho tu. Yanayofanyika ni ushetani. Fumbueni macho tu na mjue haya yanayofanyika ni ushetani, kwa kujua ama kwa kutokujua. Misho yao ya manabii hawa na watu wa aina kama hii, mwisho wao utakuwa sawa na kazi zao. Mwisho wao utakuwa sawa na kazi zao na upotoshaji wao. Mwisho wao utakuwa sawa na upotoshaji wao. Walianza wengi wenye namna kama hizi, lakini mwisho wao ukawa sawa na upotoshaji wao. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana na uyanyooshe mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Ana heri atakayetengeneza njia ya Bwana ama kufa kwa ajili ya Bwana. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.